الحمد لله القائل: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika imani, mpaka kufikia sasa tulimusia mgonjwa wetu alipofika katika sakarat, tukaona mambo ambayo kwamba yanalazimika kufanywa, mambo ambayo ni wajibu kwa wale waliokuwa karibu yake pale, mambo ambayo wa karibu familia yake wafanye nini, na mpaka kufikia katika wiki iliyopita tukataja baadhi ya zile alama za husnul khatima. Sasa pale Muislamu anapoiaga dunia, kuna mambo manne ambayo kwamba ni fardhu kifaya, mambo manne au matano ambayo ni fardhu kifaya. Patakapokosekana na watu kuyatenda haya mambo matano, basi Waislamu kwa ujumla wa eneo kama lile watakuwa na dhambi. Mambo matano haya ni al-ghusl, takfin, hamlu al-janaza, as-salatu ala al-mayyit na at-tadfin. Kumwosha yule maiti, kumkafini, kubeba lile janaza, kumsalia na kumzika. Haya mambo matano yanakuwa ni fardhu kifaya kwa Waislamu. Patakapokosekana na watu, basi Waislamu kwa ujumla wa eneo lile watakuwa na dhambi. Sasa leo tuguse tu hii sehemu ya kwanza, al-ghusl, alafu insha Allah biidhnillahi karim katika wiki inayokuja tutamalizia na zilizobaki na itakuwa ni mwisho wa silsila hii ya ahkamul janaiz insha Allah. Al-ghusl, kumwosha yule maiti. Sasa tushapata habari, tuna uhakika kwa huyu ashafariki, tuanza kumosha maiti yule. Jambo la kwanza ambalo kwamba tutalifanya ni yule maiti ataoshwa kwanza, akiwa ni mwanamume ataoshwa na babake au babu yake au mtoto wake au ndugu yake wa kiume au ammi yake, khali yake au mke wake. Mwisho, akiwa ni mwanamke ataoshwa na wanawake wenzake. Pakikosekana na wanawake, mume wake au wale wanaume ambao ni maharimu. Twaanza kumwosha maiti huyu kwa kusafisha zile sehemu zake za siri, na hairuhusiwi ngozi kwa ngozi kushikana. Sasa kwa yule ambaye atakayemwosha achukue kitambara na afunike yule maiti ile sehemu yake ya siri ili isionekane sehemu yake, alafu atasafishwa. Kisha utapanguza mkono wako kwenye tumbo lake kuhakikisha kila kitu ile kwa ndani imetoka. Alafu ataosha zile sehemu zake za kutawadha, yaani atatawazishwa maiti yule. Alafu ataosha upande wa kulia kisha kushoto, alafu atamwaga maji kwa kichwa mpaka chini. Sasa kuna mambo ambayo kwamba yanalazimika. Ya kwanza, ataosha mara tatu, ataosha mara tatu. Iwapo pataonekana kuwa ni lazima aongeze, yani aongeze maji, basi itakuwa witri mara tano, kama bado mara saba, bado mara tisa. Kisha baadhi ya ulama wakasema alafu isiongezeke tena zaidi ya hapo, mchukue kitu ambao kwamba kama ni pamba, afunike zile sehemu ambayo kwamba yatoa uchafu.
Alafu mtamvisha sanda, mumsali na muendelee na mengine. Sasa ya kwanza aoshe mara tatu. Ikionekana kuwa pana lazima ya kuongeza maji, basi mara tano na kuendelea. Ya pili alwitr, ndio hiyo tuliyosema mara tano, saba, tisa na kuendelea. Jambo la tatu, yatachukuliwa majani ya sidr, majani ya mkunazi yachanganywe na maji yale, au jambo lingine lolote linalotumika kusafisha nayo kama sabuni na mambo mengine. Alafu ule mwosho wa mwisho kabisa yataongezwa katika yale maji yake atib, manukato au kafur, na kafur ni aula zaidi. Ikiwa nywele zake zimefungwa, zitafunguliwa zile nywele zake, alafu zioshwe vizuri akiwa ni mwanamke, alafu zitagawanywa mara tatu, ziwekwe kwa nyuma zile nywele zake. Alafu utahakikisha zile sehemu ambayo kwamba maji haifiki, uoshe zile sehemu kwanza, kisha twafunika zile sehemu zake za siri na pamba, wamwekea pamba kwenye masikio yake, pua. Alafu sasa twamtayarisha, twachukua kafan, sanda, ili tuweze kumvisha maiti wetu. Sasa twamvisha vipi? Ni sanda ngapi zinahitajika? Naktafi bihadha alqadar. Nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.